Kuna aina tano za mitaji unazohitaji ili uweze kuanzisha na kufanikiwa kwenye biashara ya aina yoyote unayotaka kufanya au unayofanya. Kwa kujua aina hizi, utaweza kuzitumia vizuri ili kuleta mabadiliko makubwa kwenye biashara yako. Hapa tutajadili aina hizi tano za mitaji. Moja, mtaji wa asili. Huu ni mtaji ambao unatokana na maliasili zinazopatikana kwenye uso wa dunia. Mali hizi zinaweza kuwa nishati, mafuta na gesi, zinaweza kuwa viumbe hai, zinaweza kuwa mimea na wanyama, pia zinaweza kuwa ardhi na vitu vingine vya thamani kama madini. Mfano, nchi ya Tanzania ina maliasili nyingi sana ambazo zinawezesha biashara kuweza kufanyika. Japo maliasili nyingi zinahitaji mtu uwe na fedha kwanza ndio uweze kuzifanyia kazi, kama mafuta, madini au hata gesi, bado sio lazima uwe na fedha hizo mfukoni mwako. Unaweza kutumia maliasili hizi kama dhamana ya wewe kupata mkopo wa fedha utakaokuwezesha kufanyia kazi rasilimali hizo na kukuza biashara. Kilimo na ufugaji ni biashara ambazo zinategemea aina hii ya mtaji. Mtaji aina ya pili unaitwa mtaji watu. Watu ni mtaji muhimu unaohitaji kwenye kuanza na hata kukuza biashara yako. Biashara yako itahitaji watu mbalimbali ili iweze kukua. Na watu hawa ni lazima wawe na afya nzuri, wawe na ujuzi, wawe wamehamasika ili waweze kufanya biashara na wewe au kukusaidia wewe kwenye biashara yako. Unaweza kutumia mtaji wa watu kuanzia biashara hata kama huna fedha ya kuanzia. Kwa kuwa na watu ambao wanakuamini kwa kitu fulani ambacho unafanya ambacho kinatatua matatizo yao, wanaweza kukulipa kwa suluhisho unalowapatia. Kikubwa hapa ni kukuza mtaji huu wa watu na wao kuwa tayari kukupa fedha kwa bidhaa au huduma zao au huduma zako ambazo huenda umezitengeneza kwa ujuzi wako mwenyewe au ubunifu wako mwenyewe. Aina ya tatu ya mtaji, huu ni mtaji wa jamii. Kuanza na kukuza biashara kunategemea sana ushirikiano wa watu mbalimbali. Ndio maana jamii inayokuzunguka kwenye biashara ni mtaji muhimu sana kwako. Jamii hii inaundwa na taasisi mbalimbali zinazohusiana na biashara unayofanya, vyama mbalimbali vya kibiashara, ushirikiano wa kibiashara unaoweza kufanya na watu wengine, biashara nyingine zinazokuzunguka na hata familia na jamii ya watu wanaokuzunguka. Aina ya nne ya mtaji, huu ni mtaji wa uzalishaji. Huu ni mtaji unaohusisha bidhaa zinazozalishwa na mali mbalimbali mtu anazohitaji kuwa nazo ili kuweza kufanikiwa kwenye biashara. Akili inafunguka, eh? Kuna mambo tunapata, au sio? Tuangalie sasa aina ya mwisho ya mtaji, aina ya tano ambayo ni mtaji wa fedha. Huu ndio wengi wanaojua. Huu ndio mtaji ambao watu wengi wamekuwa wakiuangalia. Hii ni kwa sababu mtaji huu ndio unaowezesha hizo aina nyingine nne za mtaji kuweza kufanya kazi vizuri kwenye biashara.